Lubigisa Madata, hongereni kwa mchezo.
Shukrani.
Mlitaraji kupata sare?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama, tumefika salama na kutupa hiki ambacho tumekipata, japo hakikustahili, sababu sisi tumekuja hapa, lengo letu lilikuwa ni kushinda, lakini matokeo ya mpira yako matatu, tumepata tokeo moja katika matokeo matatu, tunasema alhamdulillah.
Mlijiamini nini kufika siku hiyo na kucheza mchezo siku hiyo? Pengine uchovu umewaathiri ama mlikuwa mnajiamini tu mtaweza kushinda?
Hapana, hatukupenda kufika leo na tucheze mchezo leo, lakini ni kutokana na masuala ambayo yako ndani, income na nini, imetulazimu tuweze kusafiri jana na kufika leo, tuweze kucheza leo. Hatuwezi tukasema tulijiamini sana, hapana, sababu hakuna adui mzee. Yaani akiwa adui, hata kama akiwa mzee, akiwa mtoto ni adui tu. Kwa hiyo unatakiwa ujipange kwa ajili ya kumkabili. Kwa hiyo tumekuja kutokana na mazingira ya timu yetu ili tulazimu sisi kusafiri jana na kufika asubuhi siku ambayo ni ya mchezo na kucheza mchezo ni mazingira. Kama tungekuwa na mazingira mazuri basi tungefika siku mbili kabla kujiandaa vyema kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo hii kitu ambacho tumekipata tunashukuru.
Mlianza kupata goli baadaye likasawazishwa. Tatizo lilikuwa wapi?
Ni matatizo ya kiufundi. Naweza kusema matatizo ya kiufundi, mchezaji wetu kaumia, wachezaji wetu pale ndani wakashindwa kujiorganize kurudi kukaba nafasi wakati yule ametoka yuko nje, na wale wenzetu wakaona udhaifu wakatumia wakaweza kupata goli. Inshallah.